Mingi so hadi.
Sawa, kwa kifupi labda nifupishe, labda nilikuwa nasema ya kwamba ninabisha hodi moyoni mwako, nione kama naweza nikafunguliwa milango ya baraka ili niweze kuwa na wewe, kwa sababu una vigezo vyote navyovihitaji mimi kutoka kwa mtoto wa kike.
Eh, unaweza funguliwa mlango.
Nashukuru sana, labda ningependa pia kukuuliza swali, umeweza kunifungulia mlango, labda unapenda vigezo gani kutoka kwa mwanaume ambaye wewe unaweza ukaishi naye?
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, mazee, niko mtaani kawaida. Kawaida yetu tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, nilikuwa na wase wangu wa power kwa show. Nilikuwa na jamaa wangu wa power alitravel from Tanzania, tukamwahidi mazee akuje. Tulikuwa naye kwa show mazee, kama umewatch our last show, kuna jamaa ametoka Tanzania amekuwa Kenya na tuliamua tumshughulikie mpaka apate mtu. So tulimwambia tulie mpaka the time tutapata msee mwenye ana match ama ule mwenye tunaweza jaribu tuone venye kunaenda. Then I have a beautiful lady tulikuwa naye kwa show pia. Nilimletea kijana but kijana tulikuwa Kitengela actually, kijana alishindwa kumkatia, eh? Kijana alikuwa amemuogopa. So nikaamua niwalete kwa show tuone venye kutaenda. Director, zumua bwana. Ehe, niaje bro?
Fresh kabisa.
Uko freshi? Hauna umesema freshi hauna?
Fresh kama cucumber.
Fresh kama cucumber. Cucumber ni nini?
Cucumber ni samaki mmoja hivi mzuri afu mtamu sana.
Aya.
Yaani yeye anaga issue kabisa.
Cucumber ni samaki. Na sinaonanga ati cucumber ni nyingine wanafanya pranks hapa ati cucumber. Cucumber Kitanzania ni samaki.
Ndio.
Oh, sasa hapa Kenya ukisalamia mtu mwambie bro uko cucumber. Umesikia? Sasa unamlinganisha Ukimwambia bro uko cucumber unamaanisha anafanana hiyo samaki, sawa?
Fresh kabisa. Yeah.
Uko sawa? Ehe. Guys, on my hii ndio, hii ni left, hii ni huku, huku ni wapi?
Acha uliza wase.
Niulize nani?
Sawa wase.
We guys wenye wako background huku ndio right, si ndio? Ehe, mambo?
Poa.
Uko aje? Unakaa umechoka bwana.
Sijachoka, niko poa.
Uko poa. Ehe, hebu kumbusha watu maybe unaitwa nani?
Naitwa Aisha Maya.
Aisha Maya.
Yeah.
Ehe, so tulikuwa na Aisha Maya kwa show, alafu tulikuwa, hebu ambia wasi unaitwa nani?
Hamolava ama Brighton.
Ehe, tulikuwa na Hamolava kwa show maze, alitoka Tanzania, sasa tukaamua venye Aisha ako around, tuone venye kutaenda. So maybe Aisha, kumbusha wase maybe kwa show ya last nini ilifanyika?
Show yenye ilifanyika ni vile okay, msee mwenye nilipata tulikuwa tunaendanisha na yeye.
Alikuwa anakaa muoga muoga hivi, si ndio?
Hadi anakaa mtu haja machua.
Ehe. Sasa mimi sasa nikaamua venye huyu jamaa amekuja nataka mtu, nikaamua tucheze kama sisi. Sasa Brighton, niko hapa na Maya, nataka uongee na yeye, alafu uongee na yeye, alafu niambie Sentava, Maya ako sawa, mtoto wa Kikenya ako sawa, nataka kuconnect na yeye, ama maybe bado tukutafutie mwingine. Uko sawa?
Kabisa.
Uko kabisa, si ndio? Maya, niko hapa na jamaa ametoka Tanzania. Amekuja Kenya, anataka mtu. Nikaona tuone kama mnaweza link up ama haitaweza. Uko sawa tuendelee?
Yeah, mimi niko sawa.
Uko sawa? Ehe, sasa nitasonga wapi? Nitasonga huku. Songa karibu, songa karibu, msiogope, msiogope. Ehe.
Sister, mambo vipi?
Poa sana.
Mi naitwa Hamolava ama Brighton. Nimeweza kusafiri kutoka huko kote ili kuja kutafuta mtoto mwenye ana mapigo ya Kinyamwezi, na kama jinsi ninavyotazama naangalia umebobea, una vitu vyote ambavyo mimi navihitaji kwa mwanamke, kwa sababu siwezi nikakwambia kwamba naweza nikakuahidi kukufanyia vitu vingi sana kulingana na umri na sehemu ambayo upo, ulishaahidiwa vitu vingi sana. Isipokuwa mimi kitu ambacho labda ningeweza kukueleza au ningeweza kukuomba ni kwamba tuweze kujenga mahusiano yetu, tutembee kwa pamoja, na endapo kama utanikabidhi moyo wako, basi nina imani kama hautoweza kujutia maishani mwako.
Ni nini? Ni nini una blush? Eh?
Nashangaa vile anaongea ni hadi achoki.
Eh?
Achoki.
Hebu ambia watu eh? First unatoka wapi? Ambia watu unatoka wapi?
Mimi natoka D.
Eh?
Mimi natoka D.
D maybe mtu ajui ni wapi.
Mimi ni wa Dandora.
Wewe ni demu wa Dandora. Ehe. Tuendelee sasa.
Umesikia venye Brighton amejieleza?
Eh, nimemsikia.
So si umeuliza swali?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Oh, okay. Ni vile umeongea mingi so hadi
Yaani kwa kifupi, sawa, kwa kifupi labda nifupishe, labda nilikuwa nasema ya kwamba ninabisha hodi moyoni mwako. Nione kama naweza nikafunguliwa milango ya baraka ili niweze kuwa na wewe, kwa sababu una vigezo vyote ninavyovihitaji mimi kutoka kwa mtoto wa kike.
Unaweza funguliwa mlango.
Nashukuru sana, labda ningependa pia kukuuliza swali, umeweza kunifungulia mlango, labda unapenda vigezo gani kutoka kwa mwanaume ambaye wewe unaweza ukaishi naye? Unapenda awe vipi yani?
Mi napenda mwanaume anaweza nicare.
Ndio.
At least ule hata at least mtu tukikosana naye si ati kununa ama sijui nini, anielezee tu.
Sasa yani kwa kiufupi hapo umefika, kwa sababu sisi tunafundwa kama watoto wa kiume, tunafundishwa jinsi ya kuishi na wanawake, kwa sababu mwanamke hapigwi kwa ngumi wala kofi. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga. Kwa hivyo mimi nina imani nitafanya vyote ambavyo unavihitaji endapo kama tu utakubali kunipa moyo wako, na mimi nitakuwa nyuma yako. Ukichora 7 mimi nachora 8 mami.
Wa? By the way, uko sawa lakini. Uko poa.
Asante sana.
Uko na miaka mingapi?
Niko na miaka 28.
Okay, mi niko na 23.
Uko na 23. So unaona kabisa kulingana na sheria za ndoa tupo sawa kabisa, yani tupo level. Na si unaelewa swala la mapenzi, inabidi tukutanie sehemu fulani hivi kwenye level katikati. Wewe utoke huku na mimi nitoke huku, kulingana na umri wetu unaeleza ya kwamba wewe unakuja na mimi nakuja, tunakutania katikati, hamna aliyepitiliza.
Nikuulize, niko na swali?
Uliza.
Mi niko na mtoi
Ndio.
wawili.
Kuna watoto wawili. Okay, mimi kwa upande wangu ningeweza kukujibu ya kwamba mimi ni kijana ambaye nimekomaa. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nitakukubali kwa sababu wanasema ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa hivyo mimi nitakupenda pamoja na watoto wako. Kwa sababu gani? Nina uwezo wa kukuoa wewe usipokuwa na mtoto hata mmoja, lakini ukazaa nje ya ndoa tukiwa tumeoana. Huyo mtoto bado nitamlea pasipo kujua kwamba ni wa kwangu. Kwa nini nishindwe kulea watoto ulionao? Kwa sababu mama ndo anajuaga baba ya mtoto. Bado hata nikikuoa kwa harusi, ukichiti upate mtoto bado nitamlea kama wangu.
Mi kama unaweza tunza ni sawa. Juu mi sitaki mtu ati ananipenda mimi lakini hawezi penda watoto wangu. Hata afadhali akose kunipenda mimi lakini apende watoto wangu.
Hilo ni jambo jema sana, kwa sababu pia mimi hicho ndicho nilichonacho moyoni mwangu. Asilimia kubwa lazima tuwekeze kwa watoto, kwa sababu ndio nguzo wa msingi wa maisha ya kesho, ndo watakao tusaidia.
Wah.
Swali jingine?
Ah ah. Mi sina swali.
So guys, ni kumoto subscribe. So mko sawa, si ndio? Because guys, venye naona venye kunaenda. So Brighton, uzuri Aisha amekwambia ukweli, ako na watoto wawili. Na mimi siku hizi napenda kwa show msee akuwe peupe straightforward so that ukimkubali unamkubali na watoto. Isifike hapo maybe tujazungumzia watoto alafu mfike huko nje ya kamera usikie ako na mtoto unini as in ukatae ama tena uchange. Na kwa show watu washajua Aisha ashapata mtu, si ndio? Sasa wewe umekubali unaweza mchukua na watoto, si ndio?
Kweli kabisa.
Ehe, Aisha.
Hata ikiwezekana watoto watangulie kuja. Afu yeye aje nyuma. Yeah.
Aisha, unaona aje Brighton?
Ako handsome boy, ako sawa.
Ako sawa. So you are comfortable.
Niko sawa.
Ehe. Sasa bro, umetoka Tanzania, unarudi unataka kurudi Tanzania. Utapeleka mrembo Tanzania ama utamkujia?
Mimi juzi nilienda nyumbani na ndo sababu ya kusababisha mimi nikasafiri kuja Kenya.
Nilienda nikamuuliza mama, kati ya mke na pesa nikupe nini? Mama akasema kwamba kwa kipindi hichi hatachagua pesa. Nimekuwa nikienda anachagua pesa. Sasa hii amechagua mwanamke. Kwa hivyo ni fursa nzuri endapo kama nitampeleka kama zawadi kwa mama. Niende naye kabisa. Yeah.
Aisha. Brighton ni Mtanzania, ametravel kutoka Tanzania amekuja Kenya, anataka mtu. Uko ready maybe mkikubaliana mkikaa, uko ready maybe kwenda Tanzania na urudi ama uko aje?
Hey, niko ready. Mbona nisikuwe ready?
Hmm?
Mbona nisikuwe ready?
Hey, hey, hey. We? Unataka kutoka Dandora TZ?
Watu wa Dia wamenizoea sana.
Eh?
Watu wa Dia wamenizoea sana.
Watu wa Dandora wamekuzoea sana.
Eh.
Unataka kuvuka boda?
Eh.
Guys, unajua anajifunika hivi because jua inamu, si ndio? Sasa guys maze, connect ya leo naona iko tick, eh? Ehe, kama uko hapo nje unataka mtu ama ulishaona mtu kwa show ama uko single unataka mtu, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, niko single nataka mtu ni connect na yeye. Niko single ama uliona mtu kwa show alienda akiwa single, nataka connect na yeye. Nitacheza kama mimi. Sasa hapa we have another new couple in town, si ndio? Sasa bro, maybe any last word?
Mimi labda ningesema tu watu waweze kuamini kupitia hivi vipindi, kwa sababu kuna watu hawaviamini na wanapishana na fursa. Unaona? So watu waviamini kwamba unaweza kupata mchumba kwenye mtandao na kwenye sehemu zingine. Kwa hivyo wasipuzie. Mimi mwenyewe hapa si unaona uhakika mtoto nini, unyama ni mwingi. Kwa hivyo mimi ninafurahia sana. Yeah.
Ehe, so you are happy. Aisha, tulikuwa naye kwa show maze. Any last word?
Mimi naweza ambia mademu wote wenye wako ma single. Usikie hapa tuko single ati nini. Kama uko na msichana kusupua, rudi soko manze. Eh.
Wee! Aisha ametoka Dandora. Ehe. Guys maze, kama hapa ni Facebook, follow our page. Kama ni YouTube, subscribe. Kama ni TikTok, follow Sentava Show. Ehe. So tumemalizana, si ndio? Sasa nyinyi wenyewe mtaongea hiyo hayo mengine. Sisi tushamaliza pati yetu, ni kuleta watu pamoja. Nyinyi wenyewe mmepatana, sasa ni kupendana, muoane na mjaze dunia, ama namna gani? Si mko sawa, si ndio? Mko sawa? Thanks for watching maze, tunawapenda sana.